Kuelewa, nilikuwa nikuulize swali hili. Ni athari zipi ambazo zinaweza tokea pale iwapo hao wabunge watahisi kwamba wanadhalilishwa, athari za kisiasa? Lakini umejibu pale ukaniambia kwamba mbunge anaweza amua leo akatoka katika chama hichi akaenda katika chama kingine pale.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo itakuwa ni pigo kwa kile chama ambacho mbunge alikuwa, ama itakuwa ni pigo kwa yule kiongozi wa kile chama?
Katika karatasi, katika hizi jarida zitakuweko kama zile za Registrar of Political Parties, atakuwa anasemekana kama tuseme, ukimtoa Sifuna, ya useme kwamba Sifuna is a rebel, let's assume.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Sasa ukimwambia kwamba yeye ni rebel, yeye atasema sawa sawa, kaa na chama chako.
Ndio.
Ya, okay? Lakini miswada ile itakayowekwa ya ODM atakataa kuiunga mkono.
Okay.
Okay?
Yes.
Na ODM ikienda kwa Registrar of Political Parties na pale katika inaitwaje ile IEBC, waandikie barua kwamba wanamtoa katika chama na kwamba yeye si mbunge ambaye anawakilisha hicho chama.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakiandika barua namna hiyo, sasa ikiwa itabidi atolewe awe registered, maanake aliingia kwa tikiti ya ODM.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa chama ile tikiti yake itatangazwa kwamba kuna pengo ambayo kutakuwa na by election. Na ikitokea by election, sasa Sifuna, natumia tu kama mfano, ataenda kuchagua chama chake kile ambacho atawania hiyo tikiti yake, na bila shaka kwa umaarufu wake atapata.
Aha. Ndio. Mfano. Aha. Anata. Aha, sawa. Okay. Ndio.
Sasa hasara iliyoko ni kwamba kile chama
Ambacho alikuwa.
alikuweko kitakuwa kimepungua mtu mmoja.
Ndio.
Na tuelewe kitu kimoja, mgao wa pesa zile zinazopewa chama zinalinganishwa na idadi ya wale wabunge walioko.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akiondoka mwanachama ni kupunguza mgao wa ule mwaka.
Ndio. Ah, ile mwaka ndio.
Kwa hivyo hasara itakuwa kwenye chama, licha ya kwamba itakuwa kwamba miswada ya hicho chama haitakuwa na uungaji mkono wa wabunge, itakuwa wamepungua wale ambao wameondoka.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio hatari ya kwanza.
Aha.
Hatari ya pili ni kwamba tunaona kwamba unajua kuna dalili za mvua ni mawingu.
Ndio.
Dalili za mvua ni mawingu, eh? Sasa katika hiyo hali ukianza kuona Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa na umaarufu mkuu hivi sasa ameanza kuzomewa na wandani wake, yaani anazomewa na wabunge na ako mbele ya Rais Ruto.
Ndio. Yes. Kuzomewa wanajike. Ah. Ndio. Ndio.
Na Raila alipelekwa pale kwa Rais Ruto, manake anajulikana ni mtu ambaye yuko imara na anaenda kushikilia ili waimarishe hii serikali ya muungano.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa akija vile na aanze kukejeliwa, aanze kuzomewa, ni kuonesha yeye mwenyewe pia hana stronghold, Hana ushawishi hata katika chama chake cha ODM.
Ndio. Hana ushawishi. Chama chake. Ndio.
Kwa hivyo hiyo pia inamshusha hadhi yake, inamshusha hadhi ya Raila kwamba hata yeye mwenyewe pia he has no control, he does not have full control over ODM.
Ndio. Yes.
Na sababu ya kuingizwa kwenye serikali ni kwa sababu ODM ambayo ni chama, yeye ndio mwanzilishi na ni yeye mwenyekiti.
Aha. Ndio. Yes.
Kwa hivyo ODM itamfuata kama vile bata anavyofuata na vile farasi, na wamsikilize.
Aha. Na wamsikilize kabisa, lakini haitokei hivyo.
Haitokei hivyo. Kwa hivyo hayo ni mabadiliko ambayo sasa ikiwa wewe uliwekeza hapo, utaanza kujiuliza, by the way, is he adding value to the coalition?
Ndio. Ndio.
Maanake sasa inaonekana ODM imegawanyika, wale ambao wanaunga mkono ni wachache, na pia vile vile UDA imegawanyika.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kuna wale walipigania UDA wakati ule mambo yalikuwa magumu, mawimbi yalikuwa mengi, yani ilikuwa ni wakati wa Raila na Uhuru Kenyatta wakichapa watu wa ODM.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati ule Raila alikuwa na ile Building Bridges Initiative, BBI, ambako hiyo ili.
BBI. Yes.